Kamili.
Saa 9 kamili.
Na kama unavyotuona hapa
Kama hapa
Unaona hapa maji shida kupita,
tunapata shida sehemu za kupita. Kuna sehemu za kupita, mvua
maji mengi sana.
foleni inasababisha foleni, mafuriko,
imenyesha, foleni inakuwa kubwa kama hivi unavyoona pale,
maji yanashindwa kupita, yanakwama kwenye
Maji yamejaa
magari yanashindwa kupita.
madimbwi kibao, yani maji.
bao.
Kwa hiyo tunamuomba rais wetu
Aje angalie kero
ajiangalie kero hii hapa. Kwa mfano mabondeni huko watu
mabondeni kwa
Watu wanapata shida.
wanapata shida, vitu vyao wanapata hasara vitu vyao.
shida,
Hata magari huku yanapata shida kupita kwenye maji kwa sababu maji yamejaa.
shida ya kupita
Watu wanakuwa wanapata shida, wanaharibu mashine zao.
kwa shida
Hata sisi watoto hapa tunaharibu viatu vya shule, tukirudi nyumbani tunapigwa kwa sababu ya hizi hizi mvua zinaleta maafa.
Jangwani, tatizo suluhisho ni kwa nini?
Tuna miaka mingi tunafanyia hapa biashara, mifereji ilikuwepo, mifereji yote imeziba na viongozi wanapita hapa, serikali za mitaa wanapita. Yani tunashangaa sijui ni nini kimetokea, labda tunaweza kusema ni laana. Kwa sisi wafanyabiashara wajasiriamali tunayotegemea kipato, kwa hali kama hii inatuathiri sana, na ndicho maana mara nyingi wanatuambia sisi ndio tunaozalisha uchafu, lakini ni kwa sababu mifereji imeziba kabisa.
Shimo liko hapo, hapo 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 shimo.
Yesu wangu we, jamani.
Wewe hao mama jamaa.
Maji haya mnayoyaona hapa ni kwamba ni maji kutoka kwenye njia kuu iliyoziba, yanapata nafasi ya kupumulia hapa, ndio yanapotokea hapa sasa, yanaleta shida kama hii.